That's dedication track ya washikaji wengi sana kitani back in the days. Asa jana kwenye BET Hip Hop Awards 2021, Doreen amenambia huyu jamaa aliua sana na alimpa credit, yani one of the best performer alikuwa Nelly.
Yes.
It is.
Not per se, lakini kwa sababu yeye alikuwa kuna ile special awards ya kwake. Unajua kuna ile wengine wako katika category hiki labda wako wanne na nani, lakini tunajua kabisa kwenye hii hapa ambayo walitangulia kupata nadhani kina Snoop Dogg.
Yeah.
Unanielewa? Na ni wachache katika hip hop ambao sidhani kama wanazidi watano. List yangu siikumbuki poa kichwani, lakini namkumbuka Snoop yupo. Nakumbuka LL Cool J pia kama sikosei, unaona. Na sasa hivi ni Nelly baada ya miaka karibu 20 sasa hivi toka aanze game yake ya muziki rasmi, miaka 23 nadhani so far, unaona. So akaona kwamba Nelly naye ana deserve kutoka St. Louis of course, na yaya St. Lunatics akapewa ile pale, yani kati drop down na legal, hey, drop down na legal, oh.
And I hope even Richard alikuwa anaweka plaster kama Nelly back in the days.
No, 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 no.
Mimi ndo nakwambia, usinibishie. Oh. Do you know Rich?
Ah, bwana
My man Rich on the building.
alikuwa bitozi lakini sio kiasi hicho.
Gonga plaster kama Nelly. Even talk, I don't care on the dropping way. Yo, what's up, homie?
Yeah, yeah.
Mambo yanaenda. Oh yeah, time poa sana right now ya the end.
Chali ya ilikuwa ngumu bwana.
Of course, let's join kwenye info time right now.
Infota. Ni time ya mastori ya kibabe.
That's why Miss Info.
Na D.
Oh yes, your info time, of course, Dee Andy, that's my name, ready to give it to you ndani ya info time. Let's do this. Ni baada ya ile blackout ambayo ya social media iliyotokea kwa zaidi ya masaa 6 au saa 6 kupitia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Unaona bwana, ambayo ikamuingizia bwana Mark Zuckerberg hasara zaidi ya dola bilioni 7. Lakini kwa upande wa the former president wa Marekani, hapa I'm talking about Donald Trump. Yeye kabla ya kuwa rais, naona kwamba alikuwa anafahamika kwa biashara zake ambazo nyingi zimempatia mafanikio na utajiri mkubwa kwa zaidi ya miaka 25 right now. Donald Trump ambaye aliweza kutoka katika Forbes list ya watu wenye mkwanja mrefu kufuatia hoteli yake ile kwenye Trump Tower, unaona bwana, na hisa nyinginezo kibao kwenye kampuni tofauti tofauti, na sasa hivi anahusika katika masuala ya cryptocurrencies. So mwisho wa siku unaona kwamba yeah, the rich keeps getting richer, si ndo maana yake? Now guess what? Kwa mujibu wa Forbes bwana, wamedai kwamba kwa time hii hapa, japo Trump alishafanikiwa kuwa rais wa Marekani, lakini kwa raundi hii kafeli kuwepo kwenye listi ya matajiri 400 wenye mkwanja mrefu, kwa sababu mwaka jana Trump alishika nafasi ya 339. Unanielewa sijui? And lakini kutokana na COVID-19 effects kwamba biashara nyingi zimeyumba na nini, so mwisho wa siku hata biashara yake especially ya hoteli pia imeyumba. So imekuwaje? Kwa maana hiyo basi, licha ya kuwa na dola za Kimarekani bilioni 2.5, lakini amekosa dola milioni 400 tu ya kuweza kumsababisha aingie katika ile listi ya watu wenye mkwanja mrefu 400. If you know, you know what?
I will give him.
Basi sawa.
Oh, nampatia Buda.
No comments. Unaona bana?
Lazima tukae na Buda. Ni boy wetu yule. Wote tumpatie. Kana flow.
Ina flow. Well, you still rocking with the best, and that is Info Time. Of course, your Info Time at the end, that's my name. Unajua baada ya R. Kelly kupatikana na hatia ya makosa yote ambayo alishtakiwa nayo na kusubiriwa kwa hukumu yake ambayo mwakani mapema tu itatoka hukumu yake. Je, miaka mingapi nyuma ya nondo? Mimi na wewe hatujui, ndio tunasubiria. Guess what? Mtandao wa YouTube umeamua kutoa channels mbili ambazo zinajihusisha na kuweka ngoma za R. Kelly. However, watu kama watataka kuendelea kusikiliza ngoma za R. Kelly watalazimika kutumia streaming service platforms nyingine. And according to Bloomberg, wamedai kwamba mkuu wa YouTube Nicole Alston alitoa amri ya kufungiwa channel zote za R. Kelly za Vevo pamoja na R. Kelly TV, ambapo kwa time hii kama utataka kuangalia, unaona bana, kitu chochote cha R. Kelly kupitia channel hizo, ujumbe unakuja unaosema kwamba akaunti hizo zimefungiwa. Sasa basi watu wataweza kuendelea kuangalia kazi zake kupitia YouTube Music, ambayo I think ile sidhani kama ni free.
Unanielewa? Ni kama hizi streaming service nyingine, lakini hizi za Vivo za bure bure zili, it is what it is, man. Bwana, hapo juzi tulibahatika kuona ile Millennium Tower, Millennium Tower.
Yeah.
Hiyo hiyo kwanza Millennium Tower.
Brother, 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 brother.
I met Millennium Tour.
What's your name, bro? We jina lako unaitwa nani?
Millennium Tour.
Unaitwa? Deto. Jacob.
Jacob.
Asa Jacob ni hivi. Once ukiwa youth, hujui Millennium Tower. Sister yako ndo na drive right now. Anasema Millennium anaweka tower.
Ni mule mule kaa hapo. Unaona bwana. So juzi kati of course B2K wameweza kuendelea na tour yao ya Millennium ambayo humo ndani kuna Pretty Rick wanawasaidia yani kwa ajili ya kuwasindikiza katika performance na nini na group nyingine ambazo zilitamba miaka hiyo. Sasa kwa upande wa B2K tuliona kwamba bandmate wa B2K Lil Fizz aliweza kuomba msamaha hadharani kwa sio best yake but ni bandmate wake kwa kipindi hiko Omarion kwa kitendo cha kutembea na baby mama wake tena public, especially kupitia Love and Hip Hop. Is it Atlanta? I'm not so sure, lakini maana ni franchise ziko nyingi, unaona bwana. So baada ya hivi na hivi na hivi, inasemekana sasa hivi bidada ambaye anaitwa April Jones anatoka na Dr. Dre, allegedly, naomba niiweke hivyo, don't come for me. So baada ya kuona kwamba vipi man to man, ikabidi jamaa yani le ego yake aimezee pamoja na maji ya bahari, akamwomba msamaha Omarion kwa kitendo hicho na kumwambia kwamba samahani kwa kuvuruga familia yako na nini. And then bidada naye akaonekana kama kurusha shade mbili tatu na miti yote, unaona bwana. Lakini akipatikana pande za airport, I think it was LAX kama sikosei, Omarion akakutana na TMZ, mtandao wa kidaku, akaulizwa unahisi labda ile msamaha ambao jamaa aliomba ulikuwa sincere na unafaa? Omarion akasema yeah. Na vipi kuhusiana kwamba reunion ya B2K kutengeneza muziki mpya na ukiachana na hii tour? Omarion be like, uh-uh. I'm just here to do the tour and the tour only. Yani masuala ya muziki mipya, sahau hiyo kitu. Umeiona? Namba 3.
Number 3.
Yes, namba 3. Uno, dos, tres, let's go.
Yeah, see, oh, sema kuna vitu fulani hivi vimekaa ni aje leo.
What in the village is going on?
Hatari. Namba 3 nini? Omarion. Si ndio?
Yes.
Basi sasa wakati mimi namcheki Omarion hapa, nikukumbushe tu kwamba leo bana kuna Butter Day leo. Leo Butter Day. Diende kutoka hapa, ladies and gentlemen, wale party masters like me, tuna invitation kutoka kwa kwenda kwa D tukiwa tuna celebrate kwa sababu ya final Jumamosi. Here is Omarion.
Obviously about the apology. How big was that? You know, to actually hear it, or was it? Did you expect it? Running with you.
He said I'm riding with you.
But you know, was it expected? Because I know you guys at the end of
Nothing is expected. You know what I'm saying? It was definitely appropriate. You know what I'm saying?
and you guys at a point where you guys just moving on, water under the bridge, just trying to go on this tour and blow up the world.
Yes, that's what I will be doing.
I feel it. I feel it. You guys gonna be making any new music together? B2K, man, it's just moving on, but this is a celebration of the work.
No. Yes, sir.
I feel it. I feel it.
That's what he'll be doing. Yani performing katika ile Millennium Tour na nini, lakini kuhusu new music sahau hiyo kitu.
No man.
Kuna kauli ambayo ameitoa Meek Mill. Kwanza amesema kwamba hii Expensive Pain ni kali kuliko ile album yake iliyopita. What you think about that kwanza?
Not sure.
You're not sure.
I'm not sure.
Okay. Lakini kitendo alichosema kwamba wakati I think sasa sijajua kama huyo the former cellmate, yani ambaye alikuwa anashare naye jela, aliruhusiwa kutoka kabla yake au sijui alifariki, sielewi, lakini anasema kwamba bwana, yani it was the heartbreak kama kumpoteza demu wako vile, yani kumpoteza ile the cellmate.
You live with somebody for a long period of time. It don't matter if I left or you left, you can have a celly. Nah, you got a celly for.
What's up, what's up?
Oh, that nigga cried when his cellie left.
3 months. They call you, pack it up, go ahead, new jail.
The F words.
You gonna feel like you just lost a chick. You know how it is? It's just, you gonna be hurt about it.
How many times you felt like that?
No. This nigga tripping.
You ain't never lose your cellie and feel like you lost a chick.
No. I lost some cellies that was some good, you know, they went home. Motherfuckers, I didn't see, during my whole time, I done seen hundreds of...
Like if I...
Wengi wanasema kwamba okay, tumemwelewa alichokuwa akimaanisha, lakini kulinganisha kumpoteza yani au kwamba whether whatever it is, kwamba labda mshikaji wako like mmekaa sehemu moja muda mrefu alafu then mshikaji aondoke alafu ufanishe kwamba kama umepoteza dem, it's wrong. It's totally wrong, especially kwa jela. My man, are you sure you're okay? Huh? You're not like Lil Nas X and all that. And it's a wrap for today. Kupitia Info Time, of course, your Infotainer. Dee Andy, that's my name. Until next time, take care of yourself and each other.
Yeah, bado tuko chimbo.